Kinyang'anyiro cha magolikipa bora. Yani Diarra huyu ameingia katika ile top 10 magolikipa bora Afrika, wanagombania wapate golikipa mmoja. Sasa tulikuwa tunajadili hapa, ameingia kule, je, huyu Diarra anaweza akachukua tuzo? Baadhi ya mashabiki wanasema anaweza akachukua tuzo, wakienda mbali zaidi wakisema kwamba Diarra na Onana, yani utofauti ni kwamba tu yule yuko Ulaya, ni kama wewe uko Tanzania, mwingine yuko Marekani.
Uwezo wake ni mdogo, sio kama Onana. Ndio maana hajaonekana kwenda nje.
Sio bahati.
Hapana.
Ila sometimes bahati ujue.
Uwezo.
Hivi kwani hapa Tanzania mchezaji gani unaamini anapaswa kabisa kucheza Ulaya?
Kwa hapa kwa sasa hamna.
Yule Faisal
Bado.
Ahua mchezaji wako yule?
Bado pia.
Deborah Fernandez.
Yule anaweza.
Kumbe anaweza. Kumbe ni bahati.
Tanzania yule sio Mtanzania. Kwa hiyo umesema kwa hapa Tanzania.
Sio tunazungumzia wanaocheza ligi ya Tanzania na maanisha.
Nani Ferdinand anaweza.
Diarra.
Diarra bado.
Diarra bado, ila Fernandez anaenda.
Anaweza kwenda.
Umesikia mzee wangu? Yaani Diarra bado, yule Deborah Fernandez yule ukimpeleka Ulaya anacheza yule. Umesikia kauli ya mwana Simba?
Kucheza sasa atacheza ana miguu miwili, lakini hawezi kufikia kiwango cha Ulaya. Bado sana.
Hivi mzee, kwa Yanga pale unahisi nani anaweza kaenda kucheza Ulaya? Ni unaona kabisa huyu akaenda Ulaya anacheza. Usizungumzia Diarra, mwingine.
Mwingine. Mimi bado ninampa nafasi Pacome. Pacome.
Pacome yule?
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua akipata kocha mzuri wa Ulaya atakwenda sawa sawa na mechi za Ulaya. Yuko vizuri.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.